Huyu mama amekuwa na sisi kwa kipindi kirefu, kipindi kirefu sana, tangu hatujajenga hata hili jengo.
Ndio. Kwa kipindi kirefu. Ndio. Na
Alikuwa amedumu kwenye ndoa au alikuwa na ndoa ambayo aliishi kwa miaka 10, miaka 10 pasipo mtoto.
ndio. Miaka 10. Pasipo mtoto.
Nitamsaidia kuzungumza kwa sababu
Hadi hapo upige makofi jamani.
shangilia Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Ngoja kwanza nikae.
Ninamsaidia kuzungumza kwa niaba, atatusaidia.
Kwa niaba, alafu naye atatusaidia. Sawa?
Kwa miaka 10 alikuwa anatafuta mtoto na alikuwa mnyenyekevu kweli, akihudhuria ibada na maombi yote.
Anatafuta mtoto. Nakumbuka.
Shangilia Yesu makofi tena.
Haleluya.
Nakumbuka ulisema neno ambalo hata mimi niliogopa wakati ule.
Yeah. Uliogopa.
Niliogopa, ulimwambia kwa miaka 10 ambayo alikuwa anazunguka apate mtoto.
Hapati mtoto.
Asipopata mtoto unafunga kanisa, unabeba mbao na machuma, unaondoka Mererani.
Ndio. Naondoka Mererani. Ongeza sio piga makofi, ondoka Mererani. Hatoki mtu hapa. Hatoki mtu hapa.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi.
Nikamwambia usipopata.
Usipopata mtoto.
Ndio.
Lakini nakumbuka niliwaza nikasema miaka 10 hii kwa maombi ya kawaida haiwezekani.
Haiwezekani.
Nikawa nasema kwa sababu wanakutambua wewe, tukiondoka nitachukua njia yako.
Utachukua njia yako.
Nilikuwa nakusubiria sasa. Lakini mbele ya madhabahu leo, mama anayo furaha.
Ndio. Mama anayo furaha.
Kila alichokitafuta kwa muda mrefu, kila alichokitafuta kwa muda mrefu, kila alichokitafuta kwa muda mrefu, leo amekipata kupitia hii madhabahu.
Kwa miaka 10. Kwa miaka 10.
Sio mshangilie tena.
Kwa nini usirukeruke? Ujue kama ni mchawi au ni nani wewe? Ay. Mama, kuna chochote unakikumbuka mama katika hayo? Mpe maisha.
Namshukuru Mungu zaidi.
Ndio, nini unachokikumbuka ambacho niliwahi kukuambia labda?
Nilihudhuria hapa nilikuwa naumwa tumbo sana kwa upande mmoja.
Unaumwa tumbo kwa upande mmoja.
Ndio, upande wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Nilikunywa dawa nyingi hospitalini, hamna daktari wa wanawake sijamuona mpaka Dar nilienda.
Mpaka Dar es Salaam ulienda.
Kwa ajili ya kutafuta mtoto. Nilikuja hapa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4 2022.
2022.
Nikahudhuria hapa mpaka mwezi wa 10 mwaka jana.
Nakumbuka kabisa.
Na kumbukumbu vizuri.
Ndio. Mlikuwa wamama wangapi kwenye wakati?
Kwa mama wawili siku hiyo nakumbuka.
Mlikuwa wamama wawili siku hiyo.
Ilikuwa ni Ijumaa.
Ilikuwa ni Ijumaa, ibada ya Ijumaa.
Baada ya Ijumaa.
Mlikuwa wamama wawili.
Kwa mama wawili wenye matatizo ya uzazi. Tukaja mbele, tukasema hawa mama sipopata watoto nafunga hapa.
Nafunga hapa. Hawa mama wasipopata watoto nafunga nini? Imefunga haijafungwa? Na wala haijafungwa milele.
Nimekuja kujaliwa kupata mtoto, ni mtoto wa kiume anaitwa Jaden.
Mtoto wa kiume. Miaka mingapi umehangaika kutafuta mtoto?
Miaka 10 nimekaa kwenye ndoa.
Miaka 10 umekaa kwenye ndoa bila mtoto.
Ndio. Bila mtoto ni dawa na mimi mpaka daktari akaniambia figo inaendelea kufeli.
Ni dawa na wewe mpaka daktari anakuambia figo.
Acha dawa kwa sababu utaenda kupata shida nyingine, hauna mtoto lakini afadhali ukose mtoto ubaki salama.
Daktari anakuambia hivyo.
Ndio.
Kumbuka ni kauli ya dokta amesoma. Unaelewa? Ni kauli ya nani? Dokta aliyesoma anamshauri. Ni bora kwa nini usipige makofi sasa? Kama daktari akakushauri acha dawa, figo zina feli,
Acha dawa. Ndio. Maana ilifika hatua napata maumivu pande zote mbili.
unapata maumivu
Ambia ni sumu ya dawa ndio iliyozidi mwilini.
upande mmoja umeshaanza kuvimba.
Ndio.
Daktari akwambia acha dawa, ni ile sumu ya dawa.
Niache dawa, nikamwambia ndio niache.
Akwambia bora uwe salama
Bora uwe salama lakini usiwe na mtoto.
usiwe na mtoto.
Lakini usije ukajiwaisha kufa mapema kwa sababu unazidisha dawa.
Hey. Lakini ukaja kwa Mungu wa miungu.
Nilipofika mahali hapa ndio uponyaji ulianzia.
Ulipofika mahali hapa ndio uponyaji ulianzia.
Yale maumivu yakaisha.
Maumivu yakaisha na
Yakaisha. Maumivu yalipoisha sikujua.
Kwamba Mungu ameshatenda.
Ndio.
Maumivu yalipoisha nikashika ujauzito, nimeendelea. Baba ananiambia mbona Selina huumwi tena? Nikamwambia kuna sehemu nimeenda nimepona.
Kuna sehemu nimeenda nimepona. Mtoto yule pale. Usiposimama basi utakuwa na tatizo. Mtoto yule hapa. Anaitwa Jaden.
Anaitwa Jaden. Anaitwa Jaden.
Haya majina. Sogea chakula.
Maana yake Mungu amesikia.
Mungu amesikia. Sio? Kuanzia leo Jaden nimekubariki na nimekuweka wakfu leo. Shahidi hawa. Mungu aliyempa huyu mama mtoto akawape na watu hawa kibali, akawabariki na watu hawa, akawainue na wengine katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako, sema amina.